Bindu byakhayile, bapolisi becha ne kimini siyakha. Bapasa mungaki abonaki.
Sasa hivi niko hapa na gari langu nimezuiliwa. Hali ni ngumu na ni mbaya, barabara zote zimefungwa, hakuna gari ambalo linapita, liwe gari la kibinafsi, liwe magari ya kazi, yote hayapiti.
Nimefika hapo Kamukuywa tumefungiwa, na nilikuwa nimebeba mzigo inafaa nifikishe Kitale. Kwa kweli tukiomba serikali irekebishe hii maneno.
Nilikuwa natoka Kitale naelekea Kisumu kwa shughuli tu zangu. Nimekuja kufika Kiminini napata magari zimekwama, wameweka migomo, magari hazipiti. Haya, tumekuja na mapikipiki hadi hapa Kamukuywa, hakuna magari na hakuna gari inabeba sahi.
Mimi kwa majina naitwa Hassan. Sisi kweli tumechokeshwa na hii serikali ya Ruto. Sisi kila siku ukilala asubuhi, Ruto, kama ulikuja business Kenya, sema tu ulikuja business. Na kama ulisema ulikuja kufanya kuwa president, wewe ulikuja kuokoa maisha ya wananchi.
Place yenye tulikuwa tunaenda na shilingi 50 Matili, kutoka Kamukuywa mpaka Matili tunalipishwa 350 kwa pikipiki, na ni pikipiki ya stima. Tutaenda wapi? Jameni, tutaenda wapi? Alafu mtuambie hii ni uongozi mlikuwa mnatupromise.
As you can see, hii barabara imefungwa ni kwa sababu ya hali ya maisha vile imepanda. Hao watu wameacha shughuli zote, wako hapa kwa sababu ya mafuta vile imepanda na maisha imeweza kubadilika, imeenda juu sana.
Na nimepata hakuna magari, niko stranded hapa, sijui tutafanyaje. So mi kile naomba serikali ya hii Kenya, hii serikali iangalie mambo ya mafuta, maanake sasa hii vitu yote vinakuja kwa sababu ya mafuta.
Unatoka nyumbani kuja kutafutia watoto, ukifika kwa soko hakuna kazi yenye umefanya. Na wewe ulisema bottom up. Hiyo bottom up ulikuwa unamaanisha nini? Hasa sisi wamama ambao tunafanya biashara, saa hizi umepandisha mafuta, na wale watu wenye wanatuchangia sisi kama wamama wafanya biashara ni wale wa magari.